Hekalu kubwa la Yerusalemu, ambapo wanaambiwa ni katika nyumba ya sala, nyumba ya kutolea dhabihu, nyumba ya kutolea sadaka zinazokubaliwa na Mwenyezi Mungu. Na wanaambiwa mahali hapa kweli ni nyumba ya sala kwa ajili ya watu wote, kwa masharti kwamba waache kutapatapa, kuzunguka zunguka, kukimbia kimbia, wamfuate Mungu, wamsikilize Mungu na wamfuate, wawe na msimamo katika imani, maadili na mambo yanayohusu jamii. Huyo ndio Isaya anayetukumbusha kwamba tunapaswa kuangalia, na katika ukarabati wa nyumba hii, na sasa inaonekana mpya. Si ajabu wengi tulikuwa tumeshaanza kuhama kwa namna mbalimbali. Tunahama. Juzi nilikuwa naongea na baadhi ya viongozi wenu, wakathubutu kuniambia kwamba Baba Askofu, kanisa sasa linaonekana tena ni dogo. Yaani baada ya kulikarabati na linaposubiriwa kukarabatiwa, kanisa linaonekana ni dogo. Na mimi nikasema ni dogo kwa sababu wale watu waliokuwa wamehama wameanza kurudi, na si ajabu ndio wao wa kwanza kwanza wanaosema kanisa hili tumehangaika kweli, tumetoa kweli michango mbalimbali, wakati kumbe ni wao waliokimbia michango. Na walipokimbia michango hiyo walidhani kule wanapoenda hakuna michango, huko ndio kuna michango mingi tu pamoja na ya kupakwa mafuta. Sasa hawa wanarudi, na sisi tunawaambia turudini, ila mfahamu nyumba hii ni nyumba ya sala, nyumba ya majitoleo, nyumba ya dhabihu, nyumba ya sadaka zinazohuruma kubwa. Tunasema karibuni sana jamani, wale ambao mlikuwa mmetukimbia, karibuni katika nyumba ya sala, imani, sadaka. Na leo hii tunaitabaruku, na nyinyi ambao mlikuwa mmekimbia tunawatabaruku hivyo. Somo la pili, Mtume Paulo anapowaandikia Wakorintho sura ya 5. Leo tujione kama tunaandikiwa sisi, parokia ya Mtakatifu Malaika Mkuu Rafaeli, tunaandikiwa sisi Wananyamongo. Paulo anajiita kwa jina maalum kabisa kwamba yeye ni mwashi stadi aliyebobea. Mwashi ni mjenzi. Katika waraka huu anawaandikia akawaambia, mimi ni mwashi stadi niliyebobea, mwenye busara, kwa sababu anajenga nyumba, anajenga hekalu takatifu. Na anawaambia kazi yangu kubwa ni kuweka msingi ambao juu yake mtu mwingine anajenga. Anaweka msingi ambao juu yake mtu mwingine anajenga. Na anataja bayana msingi huo ni nani? Ni Yesu Kristo. Na ndiyo msingi wetu. Jiwe walilolikataa, jiwe kuu walilolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni. Paulo anajenga msingi wa nyumba katika msingi mkuu ambao ni Yesu Kristo. Na anawaambia hao Wakorintho, tuwe waangalifu, tuweni waangalifu. Na anawaita nyinyi ni hekalu la Mungu. Na mimi sisiti leo kusema wana Nyamongo, nyinyi ni hekalu la Mungu. Sasa kuwa hekalu la Mungu kuna gharama yake. Nashukuru Kuna gharama. Wewe kuitwa hekalu la Mungu ni gharama kubwa. Tumekupaka mafuta siku ya ubatizo, umepakwa mafuta siku ya kipaimara, na wengine wagonjwa waliopata msaada huo walishapakwa mafuta, kupakwa kwa wagonjwa. Na leo kanisa hili tunalipaka mafuta. Tumeanza kwa baraka ya maji kama vile tunavyofanya kwa ubatizo, na baadaye tutapaka Krisma takatifu. Hapa panatengenezwa kuwa patakatifu. Mturutubi yeyote akija hapa atapiga mweleka wa mbele. Hapa panakuwa patakatifu. Unaona pembeni kwenye kuta mle kuna vijiwe vijiwe hivi, mnaviona? Ni 12 kuashiria mitume 12, nguzo za kanisa Katoliki. Tunazipaka mafuta Krisma takatifu kuashiria utakatifu wa jengo hili na utakatifu wa yeyote anayekuja humu akiwa na nia ya kutolea sadaka, akiwa na nia ya kutolea maadili, akiwa na nia ya kutolea sadaka inayompendeza Mwenyezi Mungu. Majitoleo haya tunafanya hivi kwa lengo moja kubwa, kupafanya hapa iwe ni hekalu takatifu tunamotolea sala, tunamotolea sadaka, tunamotolea majitoleo yetu yote. Paulo anajiita mjenzi stadi aliyebobea. Na nyinyi anapowaita hekalu la Mungu leo Wananyamongo na kuwadhihirishia kwamba Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ni hivyo hivyo anatualika tuendelee kuwa hekalu la Mungu ambalo ni takatifu, na hekalu hilo kwa kweli, utakatifu wa hekalu hili ni utakatifu wenu Wananyamongo, wana jimbo zima na kanisa zima la Tanzania na kanisa lote duniani. Tuendelee kumsikiliza Mtume Paulo na tusibweteke kuitwa watakatifu tukatoka hapa tumevimba vichwa tunasema leo tumeitwa watakatifu kwa sababu hekalu letu, kanisa letu limetabarukiwa. Hapana. Kuitwa mtakatifu ni gharama kubwa, na kuitwa Mkristo ni gharama kubwa. Kumtafuta Yesu na kumuona, kumsikiliza na kumshika na kuwa karibu naye ni gharama kubwa. Injili inatufundisha juu ya gharama hii. Tumemsikia katika Injili anatajwa Zakayo. Zakayo huyu anatajwa akiwa na sifa zake bobezi. Sifa ya kwanza alikuwa ni TRA, mtoza ushuru, ndiyo sifa ya kwanza ya Zakayo. Sifa ya pili ni mfupi sana, hiyo ni sifa ya pili. Sifa ya tatu ni tajiri wa kupindukia. Watoza ushuru katika tamaduni za wakati wa Yesu walikuwa ni matajiri sana, kwa sababu waliongezea hela ambayo haikuwa ni kwa faida ya jamii au ya serikali, bali ni faida yake yeye mwenyewe. Na ndiyo maana hata Yesu anawahi kuwatukana watu wengine, anawaambia na uwe kama mtoza ushuru. Sasa hatuwatukani sisi watu wa TRA, kwanza wanatuletea maendeleo makubwa kwa kodi zetu, lakini ni vizuri pia wakawa wanaangalia angalia mazingira. Sasa huyu Zakayo huyu kama mtoza ushuru mkuu, tajiri sana, mfupi sana, anahangaika kumtafuta Yesu. Huyu Yesu ni wa namna gani? Na hakuona kama kule kuwa tajiri ni kitu cha kung'ang'ania kwa nguvu. Hebu jaribu kufikiria tajiri. Sasa sijui kama nitajie nani hapa, basi nitajie yeyote mnayemfahamu. Aanze kukwea mti, tena mti wenyewe ni Usio na magamba. Zakayo angeweza kuwaita watu na kuwalipa hela, wewe nibebe mimi nisimame juu ya bega yako nimuone Yesu anakuja. Hakufanya hivyo. Alihangaika kukwea mti usio na magamba. Maana yake angeweza kuteleza wakati wowote. Kaacha mbali utajiri wake. Watu ni wengi, ni mfupi, hawezi kumwona Yesu. Huyo ndiyo Zakayo. Kakwea mkuu, kafanikiwa, kafika juu, kamuona Yesu, na bila shaka alifurahi. Na anapofurahi hivyo, anaonja neema, na Yesu hakusita kumwambia shuka, wokovu umepatikana.
Asante, naitwa Nicodemus Kerario, mimi ni mwenyekiti wa kamati tendaji ya halmashauri ya walei parokia Mtakatifu Rafaeli Nyamongo, jimbo la Katoliki la Musoma. Tumefurahi kwamba siku hii ya leo ambayo ni siku ya tarehe 19 ya mwezi wa kwanza mwaka 2023 tumetabaruku kanisa letu hili ambalo tumelijenga toka mwaka 2018. Kama ulivyosikia kwenye homilia ya Baba Askofu, amezungumzia swala la mshikamano kwa Wakristo. Kama ulivyosikia kwamba tumekusanya zaidi ya milioni 650 ambazo zimejenga kanisa hili kwa maana ya kukarabati. Kwa hiyo Wakristo wa Katoliki wa parokia hii ambao wamejenga kwa kujitoa kwao wanaendelea kushikamana kwa pamoja na sio kuishia kwenye kanisa, bali kuhakikisha kwamba wanatekeleza wajibu wao kama Wakristo kujenga na kutekeleza maendeleo mengine ya parokia hii. Mbali baada ya hapa ya leo kutabaruku, kesho twende tukutane kwenye ufunguzi wa vitu vingine mbalimbali vinavyoweza kutengeneza uchumi wa parokia yetu, lakini hivyo hivyo kulitegemeza kanisa kuanzia parokia na jimbo. Lingine ambalo baba amesisitiza kwenye swala la mshikamano, sisi kwenye jamii yetu ya Nyamongo tuna madhehebu mbalimbali na watu mbalimbali wanaomcha Mungu na wasiomcha Mungu, wote kwa pamoja tunaisisitiza mshikamano na ushirikiano ili tuweze kuendelea.
Godfrey Mwita Kigoe, mimi ni mwenyekiti wa kamati ya maendeleo ya parokia ya Nyamongo. Mahubiri ya Baba Askofu yamelenga Wakristo wote tuwe na umoja, tusichague dini wala kabila, tushirikiane kwa umoja, na hata dhahabu yetu iliyoko Nyamongo tuitumie kwa ajili kwa mafunzo mazuri, sio kwa kwenda kuiba au kufanya nini, tuipate kihalali iweze kutunufaisha na kuweza kuendeleza.
Kwa majina naitwa Dice Moses, natokea parokia ya Nyamongo, jumuiya ya Mtakatifu Grigori. Kwa kweli tukio la leo ni tukio la kihistoria. Tumefanikisha zoezi hili.